Na mtazamaji, magari 7 yameharibiwa na mvua yenye upepo mkali na kimbunga katika kaunti za Nakuru na hata Kilifi hii leo, kiasi kwamba miti imeanguka. Mwanahabari wetu Lydia Mwachiru sasa anaeleza.
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, lakini hii ni zaidi ya Firauni, kwani mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali imesababisha hasara si haba hapa jijini Nakuru. Wenye magari matano yaliyokuwa chini ya miti wanakadiria hasara kubwa baada ya miti kuyaangukia na kuyapondaponda vibaya. Kwa mujibu wa wenyeji, baadhi ya miti iliyoishi kwa miongo mingi inafaa kung'olewa ili kuondoa hatari inayotokana na hali kama hiyo.
Kitu yenye tuliona tu ni mti ikianguka, hatukuwa na otherwise. So ilianguka tu tukiwa hapa ndani.
Kwingineko, wakazi wa Kilifi leo wametikiswa na kimbunga kikali kwa jina Eili ambacho kimesababisha uharibifu wa mali yakiwemo magari ya serikali katika ofisi za kamishna wa Kilifi Josephat Biwott. Mbali na gari kuvunja vioo, mapaa ya nyumba na maegesho yamevuliwa kwenye makazi, huku mti mmoja ukianguka nje ya afisi ya idara ya mipango ya kaunti ya Kilifi. Huku shughuli za kuondoa magari yaliyoegeshwa chini ya miti ikiendelea, wenyeji wa kaunti hiyo wametakiwa kuchukua tahadhari wakati huu ambapo kaunti za pwani zimetakiwa kutahadhari kutokana na hatari ya kimbunga na mvua kubwa iliyotabiriwa. Lydia Mwachiru, NTV.